Kwa Ekitike na Haaland kwa sasa, Haaland ana drought takriban kama game saba sita hafungi kwenye open play. Ana magoli ya penalty. Tuseme kuanzia 2026 mpaka leo nafikiri amefunga goli moja tu.
La penalty pia.
Yeah, la penalty kama sikosei. So unakutana na Ekitike ambaye yuko kwenye kile kiwango ambacho watu wengi walikuwa wanafikiria hajawahi kuyafanya kipindi yuko Bundesliga. Lakini Ekitike ndo ule ndo mchezo wake kutokea deep, ni striker na anapangua watu anaingia. So ni mchezaji ambaye leo kesho kesho kutwa msitegemee kwamba atazima au atafanya nini. Hata Liver ndo kile kipindi ambacho unakuta Liver imekufa, lakini Salah anawaweka mgongoni, wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Sasa hivi wamempata mtu kama Ekitike. Sasa hivi Salah moto umeshuka kwa sababu kuna missing understanding na nini na kocha, which sasa hivi na yeye ameanza kuimprove. Leo acheze vizuri, kesho anaamka kama malaika, anafanya kila kitu. Szoboszlai unamkuta kwenye midfield leo, kesho kutwa unamkuta kwenye right back. So ni vitu ambavyo wote wanakutana, wana vitu wamevimiss, hawavipati walivyokuwa wanavipata miaka miwili, mwaka mmoja nyuma. Na game hiyo sioni kama utofauti mkubwa sana wa kimbinu ndo utaamua nani awe mshindi. Lakini kura yangu bado amini au mtazamo wangu bado nauona Liverpool anaweza akaokotwa vizuri tu na Man City akashinda. Mengine ambayo yatatokea uwanjani, Liverpool anaweza akatusurprise kitu ambacho sikioni hivi karibuni, kwa sababu kila siku anafanya uzembe ule ule wa back four. Kila siku hiyo ndao kwa Mungu. Back four yake inafanya uzembe ule ule. Leo ni Van Dijk atafanya uzembe, atamsingizia Konate, Konate atafanya uzembe, atamsingizia Kerkez. Watakuwa na challenge kubwa sana ya kumzuia Rayan Cherki, mchezaji ambaye kiukweli nimewahi kuangalia mawinga ambao wako direct au mawinga midfield ambao wako direct recently, na akiri kusema EPL ilikuwa ina Salah, lakini kwa sasa hivi yule Brian Cherki, bro, Rayan Cherki ni untouchable. Anaweza akafanya lolote muda wowote, anapiga miguu yote vizuri, wa kushoto, wa kulia, akitokea upande wa kulia, akitokea upande wa kushoto atakuadhibu. Na beki ya Liverpool haiko stable, so wategemee chochote. Haaland ndo anaweza akafufukia kwenye game kama hizo ambazo zina space. Maanake ukicheza man to man mara nyingi wanamuini, lakini kwenye game kama zile ambazo wanampa space kubwa, atarudi kwenye ubora wake.
Game Time tuonavyo sisi.